Waislamu kwa muda mrefu sana mmekuwa ni mahodari wa kutuambia kwamba manabii walikuwa Waislamu. Tukiwaomba aya inayosema hivyo, mnasema kwa sababu ya matendo aliyoyafanya ni ya Kiislamu, kama kuvaa kanzu mnasema ulikuwa ni Uislamu. Mnasema si Musa alifanya haraka sujudu, mnasema huo ni Uislamu. Kwa maana yani yale ambayo nyinyi mnayatenda, kwa sababu waliyatenda wao, kwa namna ambavyo mnavyosema ninyi sasa mnasema walikuwa ni Waislamu. Mimi niwakubalie leo basi kwamba kwa kumbe kila anayesujudu anakuwa ni Muislamu, niwakubalie, lakini baadaye sisi tukakataana tena. Maana nyinyi mna kawaida ya mkizungumza jambo afu baadaye tena ngoja mnalikataa, mnasema huyu ana kashfa anatukana, wakati mnazungumza wenyewe. Sasa kama kweli ikiwa kila anayesujudu anakuwa ni Muislamu, isome Qur'ani sura ya 22 aya ya 18, Al-Hajj. Alam tara anna Allaha yasjudu lahu ma fi samawati wa ma fil ardi. Anasema je, huoni kwamba vinamsujudia Mwenyezi Mungu vilivyomo mbinguni na vilivyomo katika ardhi, na jua na mwezi na nyota na milima na miti na wanyama na wengi miongoni mwa watu, na wengi imewastahiki adhabu, naye anayefedheheshwa na Mwenyezi Mungu hana wa kumheshimu, hakika Mwenyezi Mungu hutenda apendavyo. Aya inazungumza katika vitu vingi kwamba vinamsujudia Mwenyezi Mungu, yani Allah, kila vilivyomo mbinguni na katika ardhi, na jua linasujudu, mwezi unasujudu, nyota inasujudu, tunaambiwa milima nayo inasujudu, miti inasujudu, na wanyama nao pia wanasujudu. Sasa mimi katika wanyama mimi namchagua tu mmoja anaitwa nguruwe, au wengine achana nao tu. Mimi niko na huyu nguruwe, na yeye pia anamsujudia Allah kwa mujibu wa Qur'an, wadawab, na wanyama nao wanasujudu. Sasa huyu nguruwe anayemsujudia Allah, mnatuambia kila anayesujudu ni Muislamu. Vipi mnakubali nguruwe naye pia ni Muislamu?
Okay, kwanza niwashukuru sana wale walioniletea hiki kibonzo cha Abel Shiliwa. Mimi huwa naviita vibonzo kwa sababu huwa nikivisikiliza huwa nacheka sana, kwa sababu ni burudani tosha. Mtu unacheka mpaka yani ni burudani. Sasa tatizo la huyu bwana ni tatizo ambalo wanalo wengi wasiokuwa Waislamu, hawaelewi maana ya maneno. Kwa hiyo cha kwanza kabisa ni kumjulisha tu maana ya maneno. Kwa mfano, neno Uislamu na neno kusujudu ndio aliyoyatumia sana hapa, kwamba Uislamu ni al-istislam bimashiatillah, yani kusalimu amri kwa kufanya anayoyapenda Mungu. Anayoyapenda Mungu yanaitwa mapenzi ya Mungu. Unajua, tunaposema Yesu ni Muislamu, mara nyingi amesisitiza mapenzi ya Mungu. Sifanyi isipokuwa kwa yale unayoyapenda, bali upendavyo wewe. Yesu siku zote anasema hivyo. Na hata wenzetu hawa wanaomwabudu huyu Muislamu mwenzetu, maana wanamwabudu Muislamu mwenzetu, Yesu ni Muislamu, wanamwabudu Muislamu. Anawafundisha salini hivi: Baba yetu wa mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako uje, mapenzi yako yafanyike hapa duniani kama ilivyokuwa huko mbinguni. Sasa mapenzi yake yafanyike, manake ni ile watu wasalimu amri, wafanye kama anavyopenda Mungu, kama ambavyo malaika kule mbinguni wamesalimu amri na wanafanya anayoyapenda Mungu, hawaendi kinyume. Kwa hiyo tukisema Yesu alikuwa Muislamu, ni mtu ambaye alisalimu amri kwa Mungu, alikuwa anafanya anayoyapenda Mungu, alafu mtu anakuambia sivyo. Sasa alikuwa afanya anayoyapenda Mungu, huo ndio Uislamu. Sasa kama Uislamu ni kusalimu amri za Mungu, tunasema Uislamu ulianza na kuumbwa ulimwengu, kwa sababu Mungu anaumba kwa kuamrisha. Anapotaka kitu kiwe anakiambia kun fayakun. Hiyo ni Qur'ani. Qur'ani nasema Mungu alianza kuumba kwa neno, na neno lake ni hilo kun, neno moja tu kun. Akikwambia kuwa unakuwa, chochote anachokiambia kuwa kinakuwa, ndio hiyo kun fayakun. Na hii haipo tu kwenye Qur'ani, ipo hata kwenye Biblia. Ukisoma katika kile kitabu cha Waebrania 11:13 inasema, kwa imani tunafahamu kwamba ulimwengu uliumbwa kwa neno la Mungu, vitu vinavyoonekana vilitengenezwa kutokana na vitu visivyoonekana.
Nikikuongezea na andiko jingine, angalia Zaburi 33:6 pale inaposema, kwa neno la Bwana mbingu zilifanyika na jeshi lake lote kwa pumzi ya kinywa chake. Ukisoma Zaburi 33:9 inasema hivyo hivyo, kwa maana Mungu alisema na ikawa, aliamuru na ikasimama imara. Ndio hii tunasema amri yake, anasema kuwa na kitu kinakuwa. Kila kitu unachokijua na usichokijua kama kipo, basi kilikuja kwa amri hii ya kuwa na kikawa, isipokuwa alivyotengeneza binadamu, alihitaji malighafi. Sasa amri ya kwanza ya Mungu ni amri ya kuumba, alipoamrisha kuwa na ikawa. Hii ndio amri ya kwanza. Amri hii, vitu vyote ambavyo vilikuwa havipo vilisalimu amri hii, vilisalimu hii amri, vikawa kama alivyopenda yeye. Sasa kama vilisalimu amri, basi na sisi pia tunatakiwa kusalimu amri. Sasa kusalimu amri kuko kwa aina mbili. Kivipi kusalimu amri kuko kwa aina mbili? Hii ipo katika sura ya 3 aya ya 83. Hivi wanataka dini isiyokuwa ya Mwenyezi Mungu, na kwake vimesalimu vyote vilivyomo mbinguni na ardhini, kwa kutii, yani tauan, na kwa lazima karhan. Yani kuna vilivyosalimu amri kwa kutii, yani vilipewa uwezo wa kupinga lakini vikatii, na kuna vilivyosalimu amri kwa lazima, yani kitu kinalazimishwa kuwa hivyo na kinakuwa hivyo. Kwa hiyo viumbe vyote vimesalimu amri kwa lazima, hakuna kilichoambiwa kuwa kikakataa, hamna. Yani Mungu anasema na iwe mbingu isiwe, na kiwe kitu fulani kisiwe, hakuna. Vitu vyote vilisalimu amri. Ndio sawa na ile aya iliyosema kabla sijakwambia maana ya kusujudu. Sasa binadamu tu ndio tulipewa akili. Kuna mambo ya kiimani unatakiwa usalimu kwa kutii, ulazimishwi. Ukikataa unapata laana za Mwenyezi Mungu, ukikubali unapata ridhaa au radhi ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ndio hapa tunapo tofautiana kwamba binadamu kwa vile kapewa akili akaambiwa sasa hii hapa njia, imma shakiran wa imma kafura, ila uifuate au iache. Atakayefuata atapata radhi zangu, atakaye iacha atapata laana yangu na nitamwadhibu. Ndio hiki kitu ambacho tunaambiwa tutumie akili sisi. Mungu katupendelea tofauti na vingine vinakwenda tu. Sasa hiyo ni maana ya Uislamu. Sasa maana ya kusujudu, neno kusujudu limetajwa kwenye Qur'an mara nyingi na hata kwenye Biblia liko mara nyingi sana. Sasa maana yake ni vyema tukiitafuta kwenye kamusi ya Kiswahili. Sujudu maana yake gusisha paji la uso chini wakati wa kusali. Maana hii ndio hiyo iliyoleta neno masjid. Sujudu, sijda, masjid, maana yake sehemu anayosujudiwa Mwenyezi Mungu. Sasa maana ya pili, sujudu maana yake toa heshima kubwa inayostahiki kupewa Mwenyezi Mungu. Hizi maana mbili, kwamba maana nyingine ni ile kumpa Mwenyezi Mungu heshima kubwa, kumnyenyekea, hiyo vile vile ni kusujudu kwa maana nyingine. Kwa hiyo ukiambiwa vitu visivyo binadamu vinasujudu, haimaanishi vina paji la uso vinagusisha chini. Hivi vyote vimesalimu kwa Muumba, vinasujudu kwa maana ya kumnyenyekea na vinakuwa na kutenda kuendana na maumbile yao waliopewa na Mwenyezi Mungu. Sasa hapa ndio ulipopata shida. Unategemea nguruwe naye aweke paji la uso chini, alafu Mwenyezi Mungu akutaja nguruwe, kataja wanyama. Wanyama mwenyewe umesema, ila mwenyewe umesema unampenda sana nguruwe, kwa hiyo umemchagua nguruwe ndio mtolee mfano, na umemchagua kwa sababu sisi tunamchukia. Sasa sisi tunakwambia sisi hatumchukii nguruwe, hatuna chuki na nguruwe. Kwanza tunakutana naye wapi? Tumekatazwa tu tusimle. Mtu ukikataa kutokumla mnyama ndio umemchukia. Kiumbe wa Mungu tunamchukiaje? Na Mungu mwenyewe kaamua kumuumba. Tumeambiwa tusimle, ile ibaki uroho tu. Sasa hoja yako inakuja hapa, umemchagua nguruwe, unasema hivi. Angalia hoja yako ilivyokuwa mafyongo. Waislamu wanasujudu, nguruwe anasujudu, kwa hiyo nguruwe ni Muislamu? Ndio swali lako hilo. Sasa hii inaitwa false analogy.
False analogy ni mfananisho wa uongo kujenga hoja, yaani unafananisha visivyofanana. Kwa hiyo na mimi sasa swali hilo hilo naweza nikalirudisha kwako. Kwa mfano nikisema Abeli anapenda mihogo na nguruwe anapenda mihogo, kwa hiyo nguruwe ni Abeli? Au nikikuuliza dada yake Abeli anazaa, nguruwe naye anazaa, kwa hiyo nguruwe ni dada yake Abeli, ndio unamaanisha hivyo? Maanake premises zako zimefanana na hizi. Ndio maana nakwambia huo unaleta hoja zimekaa kivibonzo vibonzo, yani unakuwa huna hoja. Ongea vitu vya maana shehe. Tunaweza tukakwambia nguruwe ni Muislamu kwa sababu kasalimu amri ya Mungu ya kuwa na akawa, lakini hasujudu kwa kuweka paji lake la uso chini kama alivyofanya Yesu.